Kama wewe ni miongoni mwa watu wanaopenda kufuatilia masuala mbalimbali ya kisaikolojia, ninaamini umeshawahi kusikia kuwa katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kutoka nje ya miili yao na kisha kurejea. Inawezekana ulishawahi kusikia kuhusiana na jambo hili na pengine ni mara yako ya kwanza kusikia kuhusiana na jambo hili. Usijali, hauna sababu ya kuendelea kuteseka tena, kupoteza muda wako na MB zako nyingi kuzunguka katika vyanzo mbalimbali vya mitandao ili kuweza kujua undani wa swala hili, kwani mambo yote nimeshayafanya kwa ajili yako. Nimekuandalia kila kitu ulichotamani kukisikia kuhusiana na binadamu wanaoweza kutoka na kurudi nje ya miili yao, lakini pia utakwenda kujifunza namna gani unaweza kutoka na kurudi nje ya mwili wako. Na utakapotazama video hii mpaka mwisho, ninaamini utakuja na ushuhuda wa kuwa na wewe ni miongoni kati ya wanadamu wanaoweza kutoka nje ya miili yao na kisha kurejea. Lakini nitakwenda kukuambia ni faida gani ambazo unaweza kuzipata utakapokuwa na uwezo wa kutoka nje ya mwili wako na kisha kurejea. Kabla sijaanza somo hili, ninaomba nizungumze na wewe japo kwa sekunde 5 tu. Inawezekana kabisa wewe ni muungwana ambaye kwa siku nyingi umekuwa ukitafuta ni sehemu gani utajiunga na kundi la waungwana wenzio. Kama ni hivyo, sehemu hii ni mahususi kwa ajili yako, kwani waungwana wote wameshajiunga katika familia ya Fafanuo Media. Kama na wewe ni muungwana ambaye unatamani kujiunga na kundi la waungwana wenzio, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli yetu ya kiungwana ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Ukamilifu wa mwanadamu yeyote ambaye alizaliwa na kuishi katika hii dunia ni roho, nafsi pamoja na mwili. Pamoja na kuwa nafsi na roho ni vitu ambavyo haviwezi kutengana, lakini nafsi na roho vinaweza vikatengana na mwili. Hivyo wapo baadhi ya wanadamu ambao wanaweza kujitenganisha na miili yao, na kitendo hicho huitwa astral projection. Ni kitendo cha kujitoa nje ya mwili wako. Unajitoa nje ya mwili wako, unautazama mwili wako na kwenda katika sehemu yoyote unayoitaka. Unaweza ukafanya chochote unachokitaka, unaweza ukapaa, unaweza ukaogelea, unaweza ukaenda sehemu yoyote ambayo unatamani kwenda na kisha ukaweza kurejea tena katika mwili wako. Mwanadamu mwenye kawaida ya kufanya astral projection katika maisha yake hufurahia maisha kuliko wanadamu wasiofanya astral projection, kwani mwanadamu anapofanya astral projection akiwa nje ya mwili wake anaweza kupaa na kwenda angani katika kiasi chochote anachokitaka. Anaweza kuzungumza na wanyama mbalimbali ambao katika ulimwengu wa kawaida hawawezi kuzungumza, wakiwemo ng'ombe, punda, mbwa, paka na mnyama yeyote, lakini pia anaweza kuzungumza na viumbe mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho. Faida nyingine ambayo mtu anayefanya astral projection anaweza kuipata ni kuwajua wabaya wake pamoja na kubaini matukio yanayoweza kutokea katika siku zijazo. Wanadamu wengi wanaofanya zoezi la kutoka nje ya miili yao na kurejea, astral projection, wamekuwa wakitoa shuhuda mbalimbali kwa miaka mingi kuwa kitendo cha kutoka na kurejea katika mwili wako kinaweza kikakuponya katika maradhi mbalimbali, lakini kinaweza kikakuondoa katika msongo wa mawazo. Ni jambo ambalo huleta amani ya kweli na furaha ya kweli katika maisha ya mwanadamu. Pamoja na mengi yanayozungumzwa kuhusu astral projection, ninajua miongoni mwa maswali ambayo unajiuliza ni kwa namna gani astral projection hufanyika, ni hatua zipi ambazo unatakiwa kuzifanya ili na wewe uweze kutoka nje ya mwili wako, kwani nina imani kwa machache ambayo nimezungumza na wewe unatamani siku moja ujaribu kutoka nje ya mwili wako ukashuhudie mengi ambayo unatamani kuyashuhudia na kisha uweze kurejea tena katika mwili wako. Usijali, kama nilivyokuambia, nitakueleza kila kitu kupitia video hii. Kama na wewe ni miongoni mwa binadamu waliovutiwa na zoezi hili na wangetamani waanze kulifanya zoezi hili katika maisha yao, Hakikisha unapotaka kuanza kulifanya zoezi hili, zingatia hatua zifuatazo. Hatua namba 1, mwili wako uwe safi. Hakikisha kabla ya kuanza kulifanya zoezi hili, oga vizuri. Hakikisha mwili wako hauna jambo lolote ambalo linaweza kukuletea usumbufu wakati unapoanza zoezi hili. Mwili unapokuwa mchafu, kuna baadhi ya miwasho inaweza kutokea katika mwili wako, hivyo ikawa ni sababu mojawapo ambayo itakuzuia kukamilisha zoezi hili, kwani zoezi hili linahitaji utulivu wa hali ya juu. Hatua namba 2, tafuta sehemu tulivu isiyokuwa na mwingiliano wa chochote ambacho kinaweza kuwa kikwazo katika zoezi lako. Inashauriwa unapotaka kufanya zoezi la astral projection ni vema ukatafuta chumba chenye utulivu wa hali ya juu, sehemu ambayo hakuna kelele zozote ambazo zinaweza kukuzuia, kwani masikio yako yatakaposikia kelele zinazotoka nje itakuwa ni sababu mojawapo ambayo itapelekea hisia zako zimakinike na kelele zinazotoka nje, hali ya kuwa ili zoezi la astral projection liweze kukamilika ni lazima umakinike na umbo lako la ndani, yani uweze kuifeel nguvu yako ya ndani. Namba 3, kama upo sehemu yenye usalama isiyokuwa na mwingiliano na mtu yeyote, hakikisha hauvai nguo hata moja katika mwili wako. Na kama ikitokea umevaa nguo, basi vaa nguo ambayo itauweka mwili wako kuwa huru. Ninamaanisha nguo zisizobana, yani nguo ambayo itaruhusu mishipa yako ya damu kupitisha damu katika kiwango kinachotakiwa. Ninazungumza hivi nikimaanisha kama mwili wako utapata usumbufu wowote wa nje au ndani, ni vigumu sana kuweza kukamilisha zoezi la kutoka nje ya mwili wako. Namba 4, jilaze chali katika kitanda chako. Ninamaanisha sehemu yako ya mbele, yani uso, kifua na tumbo lako vitazame juu na mgongo wako uwe kwa chini. Utakapolala chali katika sehemu yenye utulivu, anza kutafuta utulivu wa akili yako pamoja na mwili wako. Acha kufikiria mambo yoyote ambayo uliwahi kuyafanya katika maisha yako. Kama una madeni, jisahaulishe, ni kama hakuna mtu yeyote anayekudai. Na kama una huzuni, sahau kuhusu huzuni yoyote ambayo ipo katika maisha yako kwa sasa. Jambo pekee ambalo linatakiwa kuwa katika ufahamu wako kwa muda huo ni zoezi ambalo unalifanya katika muda huo. Yapeleke mawazo yako yamakinike na pumzi zako. Tathmini na kutafakari pumzi inavyoingia na kutoka katika pua yako. Tathmini na kufikiria nguvu iliyopo ndani yako. Waza namna gani ambavyo moyo wako unadunda. Usifikirie chochote na kisha balasi pumzi zako. Usitumie nguvu kuvuta na kutoa pumzi. Utakapohisi ubongo wako umeanza kufikiria vitu vingine ambavyo ni nje ya hicho unachokifanya, vuta pumzi na kisha zitoe taratibu, kwani kitendo hicho hufanya ubongo wako upate utulivu na mwili wako upate utulivu unaouhitaji. Endelea kufikiria kuhusu pumzi inavyoingia na kutoka katika pua zako. Kwa namna hiyo, taratibu utaanza kupata utulivu wa mwili. Changamoto inayoweza kukusumbua katika wakati huu ni usingizi, kwani wapo baadhi ya watu wakifika katika hatua ya utulivu wa mwili hujikuta wamepitiwa na usingizi, na hivyo hujikuta wakianza kuota na kudhani zoezi lao la astral projection limekamilika. Ngoja nikwambie, jambo ambalo unatakiwa kuhakikisha halitokei ni kupitiwa na usingizi. Pamoja na kuwa utakuwa umeyafumba macho yako kwa wakati huo, lakini hakikisha ubongo wako unabaki katika ufahamu. Endelea kutafakari namna mwili wako unavyofanya kazi. Mwili wako utakapopata utulivu wa hali ya juu, utaanza kuhisi ni kama viungo vyako vya mwili vinapata ganzi. Na huu ni wakati ambao watu wengi huingiwa na hofu, kwani watu wengine hudhani wamekabwa na jinamizi. Ni wakati ambao hata ukijaribu kuinua mkono wako, mkono wako hauwezi kuinuka, vidole vyako hauwezi kuvikunja. Huu ni wakati ambao wengi huliharibu zoezi kwa sababu huingiwa na wasiwasi ndani yao. Lakini kwa sababu wewe unahitaji zoezi hili liweze kukamilika, unapohisi ganzi katika mwili wako ni kama umeanza kupooza, usishtuke, acha zoezi hili liendelee.
Endelea kumakinika na ubongo wako na namna ambavyo mwili wako unafanya kazi. Baadaye utaanza kujihisi ni kama mwili wako unapanda juu. Usiogope, endelea kutulia. Zoezi hili likishakamilika, utajiona kabisa unauacha mwili wako, na mara nyingi mwili wako utakuwa ni kama unaelea angani. Utakapotazama chini, utauona mwili wako ambao umelala katika kitanda chako. Hapo ndipo unaweza kuanza kufanya chochote ambacho unakitaka, kwani zoezi lako la astral projection linakuwa limekamilika, ingawa bado haujarudi katika mwili wako. Lakini utajuaje kama sio ndoto? Jambo pekee ambalo litakuelewesha kuwa umefanikiwa kutoka nje ya mwili wako, kinachotokea si ndoto. Kuna mkanda wa silver ambao utakuwa umetoka katika mwili wako na kuungana na wewe. Utakapoona mkanda huo, ujue kabisa umefanikiwa kutoka nje ya mwili wako. Na mara nyingi hata ukitoka nje, mkanda huo ambao ni kama kamba ambayo imegusa mwili wako pamoja na wewe, vitaendelea kuungana na wewe. Hata ukienda katika umbali mrefu kiasi gani, bado mkanda huo utaendelea kuungana kutoka katika mwili wako na katika sehemu ambayo upo, na ni mkanda ambao utakusaidia kurudi tena katika mwili wako ili usiweze kupotea, kwani utakapohitaji kurudi katika mwili wako utaufuata utepe huo ambao umeungana kutoka katika mwili wako mpaka sehemu ambayo upo, utaufuata na kisha utarudi tena katika mwili wako. Hivyo utakapojiona upo angani, utazame mwili wako. Fanya chochote ambacho unataka kukifanya. Unaweza kutembea kwenda popote, unaweza kufanya chochote, unaweza kuzungumza na viumbe mbalimbali, kwani viumbe wengi wanaweza kuja katika ulimwengu huo ambao wewe umefanikiwa kwenda na kurudi tena katika maisha yao ya kawaida, na huko utaweza kuzungumza nao, na hata wabaya wako unaweza kuwatazama kupitia ulimwengu huo. Jambo ambalo unatakiwa kulizingatia ikiwa haujawa mzoefu katika kufanya astral projection, usikae muda mrefu, kaa muda mfupi na usiende mbali, kisha rudi katika mwili wako, na unaweza kujua kama zoezi ambalo umelifanya limefanikiwa kweli na ni la uhalisia, kwa sababu utakapoweza kutoka nje ya mwili wako utaiona nyumba yako. Tazama mpangilio wa vitu ulivyokuwa, nenda katika sebule yako, nenda katika vyumba vyako, angalia mpangilio wa vitu ulivyokuwa, na utakaporudi katika mwili wako, amka tena ukiwa na mwili wako wa damu na nyama. Rudi tena, katembelee katika maeneo ambayo ulitembelea. Ukikuta muonekano ambao uliuona wakati ukiwa katika ulimwengu wa astral projection ndivyo ulivyo katika ulimwengu halisi, ujue zoezi lako lilikamilika. Hivyo ninakusihi, wakati unaanza kufanya zoezi hili, fanya ibada ili uite uwepo wa Mwenyezi Mungu katika eneo hili, kwani wapo wabobezi wa astral projection ambao huwa wanadai kama utafanya zoezi hili hali ya kuwa haujafanya ibada, kwa sababu pale kitandani umebaki mwili wako, nafsi yako haipo. Ibilisi anaweza akautumia mwili wako vyovyote anavyohitaji. Nafsi mbaya inaweza ikapandikizwa katika mwili wako, kwa sababu katika wakati huo nafsi yako imeuacha mwili wako, lakini nguvu za giza zinaweza zikafanya chochote katika mwili wako. Ili kujiweka salama, hakikisha haupuuzii kufanya ibada pale unapoanza kufanya zoezi hili. Jambo jingine ambalo unatakiwa kulizingatia katika maisha yako, ikiwa wewe si mzoefu wa kutoka nje ya mwili wako na kurudi ndani ya mwili wako, unapotoka usiende mbali na usikae nje kwa muda mrefu, wahi kurudi, na kadri siku zinavyozidi kwenda, utakapokuwa mzoefu ndivyo utakavyoweza kukaa muda mrefu nje ya mwili wako. Lakini muda sahihi ambao watu wanaoanza zoezi hili wanatakiwa kulifanya mara kwa mara ni wakati wa asubuhi, kwani asubuhi ni wakati ambao mwili wa mwanadamu unakuwa katika utulivu wa hali ya juu. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza kupitia video yetu ya leo. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.